Ni muda wa kandanda sasa, baada ya mkondo wa kwanza ya michezo ya makundi kumalizika, sasa inafuatia mikondo ya pili, timu zetu zingine zikiwa zipo nchini ambazo zilikuwa zimeanzia ugenini na zingine zilizoanzia nyumbani. Sasa hivi karata zao zipo ugenini kuzisaka pointi zingine ambazo walizikosa au wengine kujiongezea pointi. Nipo na Uchebe wa Yanga, nimekuja kupiga naye story kuhusu kidogo timu yake, maana kupata muda alipata uzuru kidogo ndugu yangu. Sasa leo tumemdaka ndugu yangu, mambo vipi?
Mimi niko njema kama unavyoniona.
Kwema kabisa.
Ah, njema kabisa bwana.
Eli.
Kheri bwana, nimetoka kwanza nyumbani Ludewa kwa wapango wenzangu, wakaenda kuniambia kabisa usiwe na pressure mwanaitu.
Ndio.
Yanga bingwa kwenye kombe la klabu bingwa.
Naona mlitumwa kazi kila mmoja,
Sasa hivi kila mtu sasa hivi yuko kazini.
au sio?
Kila mtu sasa hivi yuko kazini. Wewe kama unachanganyikiwa changanyikiwa kivyako. Ila sisi wana Yanga kila mmoja unayemuona yuko kazini.
Ndio maana okay.
Usiulize shughuli gani anafanya. Kila mtu yuko kazini.
Ndio maana wakatumwa, nikashangaa Uchebe aende Mbeya kweli, siku ya game aende Mbeya.
Ilikuwa mipango baba.
Ilikuwa mipango.
Ilikuwa mipango.
Alafu na yule mzee wa Rufiji aliniambiaje? Aliniambia naye pia kuna sehemu ameenda afu akaambiwa hamna kuongea.
Au ngoja nikupe, nakupa kodi kidogo. Unajua aliye chola ramani ya uwanja wa Benjamin Mkapa ndo aliyechora ramani ya uwanja wa Sokoine Mbeya. Unajua?
Okay.
Kwa hiyo ramani pia ya Benjamin Mkapa kuna uwanja, kuna ramani yake nyingine iko Mbeya.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa niko Mbeya naiona Benjamin Mkapa kama niko hapa hapa Dar es Salaam.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nilikuwa najua ramani yote, mipango yote inayoendelea hapa, nikasema fresh, maisha yanaendelea.
Hapo. Okay.
Na nikaposti mapema 1-0.
Na ukaposti mapema.
Mapema asubuhi, yani kabla jogoo hajawika nikaandika 1-0.
Aise.
Wakasema vipi tena? Nikamwambia hiyo chimpanzee.
Kumbe uwanja mshamishia Mbeya.
Oh, kawa najua anacheza Dar es Salaam. Kumbe sisi tumewavuta ni. Tukawazoom, tukawapeleka Sokoine.
Hapo Sokoine.
Sokoine pagumu baba.
Sio mchezo basi.
Sokoine pagumu, ndio maana niliwaambia Simba kama amecheza ugenini kwa mpira mkubwa kama ule.
Ndio.
Umenielewa? Ila amepoteza kwa bao moja. Wale Petro Atletico Luanda ya Angola wakija Benjamin Mkapa hawaponi.
Ndio.
Wakija kwa Mkapa hawaponi baba.
Okay.
Pale walikuwa ugenini ujue.
Pale alikuwa ugenini.
We Simba blaza kwa pira kama lile.
Kumbe.
Pira tatu pantevu. Unaanzaje kusema Simba anafungwa Benjamin Mkapa? Nakuuliza wewe.
Pale alikuwa ugenini.
Unasemaje? Ile Sokoine.
Okay.
Ile Sokoine baba. Umenielewa?
Tunasubiri Benjamin Mkapa
Waje Benjamin Mkapa. Simba akirudi nyumbani Benjamin Mkapa.
hapa.
Hatari kwa pila lile. Aise yule kocha kwanza, kocha yule wa Simba. Yule kocha wa Simba yule.
Ndio.
Sina imani kama ni yeye mwenyewe. Kafu wachunguzi.
Una imani?
Yule sio kocha wa Simba, sio meneja yule, wametudanganya. Yule ni Guardiola.
Kwa nini unasema hivyo?
Yule ni Guardiola.
Kwamba mpira anaupiga mwingi.
We.
Zile mbinu hatari.
We. Naomba hata tarehe 1 mwezi wa 3 ya dabi isogezwe mbele. Tutafungwa mengi. Hey.
Mtafungwa mengi.
We, kwa Simba hii. Brother. Kwanza niliangalia, nikamwangalia Budo alivyochangamka mle uwanjani, nikasema we. Nikamwangalia nikasema huyu ni Budo wa 2024 25 au ni Iniesta amesajiliwa Simba hapa, wanatuficha kwa jina la Budo.
Ndio. Simba hiyo.
Elie Mpanzu ndo anachanganya kabisa. Yaani oya,
Yaani ukiona hivi unaona kabisa hapa tunaenda kupiga 7.
kama kuna mtu aliwahi shuhudia CR7 akiwa kwenye kiwango bora ndio Elie Mpanzu. Oya, Simba wana watu wakazi
Simba. Wana Morris pale, wana nani?
wanawasha. Oya, Morris ndo alikuwa anazingua.
Morris ndo alikuwa anazingua.
Morris ndo alikuwa yule Morris ndo alikuwa anawachelewesha Simba kupata matokeo. Na inawezekana ndo alisababisha Morris. Umenielewa? Yaani kwa slow motion yake ile ndo Simba kukosa matokeo.
Ndio.
Ila wangekuwa na kina Elie Mpanzu kama watatu, Budo kama 4. Umenielewa?
Ndio.
Halafu Simba ya moto bro.
Simba ya moto.
Pale aliyowafelisha juzi ni Abraham Morris, huyo nani?
Ndio.
Beki huyu wakati Deroki. Wale ndio walikuwa wanachelewesha Simba kupata matokeo.
Ndio.
Umenielewa? Wale ndio walikuwa wanachelewesha Simba kufanyaje?
Kupata matokeo.
Kupata matokeo. Ila kina Budo, kina Mta, nani Elie Mpanzu, kina Maema, le magari yamewaka vibaya mno yale.
Maema anajua sana.
Baba.
Ana ubonda.
Nikasema Yanga tukutane nao hawa si wanatufumua. Pila tatu Pantev. Oya, nilikuwa sijaelewa. Ila akifunua hivi na ramani iko hapa. Mchoro mzima wa game. Au yule mwamba ni ramani mtupu ya ubingwa.
Wakamweka na Soa pale mbele sasa.
Baba, sasa mimi ndo nakwambia. Yule Soa ndo aliingia akachangamka, nikasema la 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 la. Oya. Simba anataka nini huko Afrika? Si pila ili nusu Ulaya ili.
Ndio.
Linabondwa mpaka mwenyewe unasema linamwagika. Linamwagika, linamwagika tena. Simba oya, tuache masiala washikaji. Kama mtu ajitokezi kumsifia Simba, ana lake jambo. Ndio maana mimi nikaangalia mwisho wa siku game imeisha.
Ndio.
Kwanza mashabiki wana moyo, wana morali. Wamefurahia game iliyopigwa mle. Kila mtu naona anamsifia nani? Pantev Matatu.
Ndio.
Tuna kocha la boli. Hili ndio linafaa. Tena siwe meneja awe kocha mkuu mwenyewe. Kazi kamaliza, nikasema yes. Oya, tungekuwa naye sisi huyu nani? Pantev Matatu. Matatu Pantev. Tungekuwa naye sisi Yanga. Tungejidai baba, tungeimba, tungeshangilia. Mimi ningekuwa nimeshamaliza shughuli mapema kwamba Yanga bingwa.
Au sio? Yaani kabla hata mechi ya kuchezwa.
Ah baba. Kuna timu gani ingetusumbua? Kocha, yani ndio amemweka Pantev Matatu.
Meneja.
Yule meneja ndio yuko Yanga. Yuko Yanga. Kama Mbudo anakiwasha vile. Maema anakiwasha vile, Elie Mpanzu anakiwasha vile. Umakini umeongezeka maradufu. Alafu na kocha kama we. Yanga si bingwa asubuhi tu. Watu wanaingia kulala, wewe unaambia Yanga bingwa.
No. Wachezaji wanalalamikiwa sana, wana viwango, wanashushwa, wanalala na ma DJ. Wewe kwako imekuwa tofauti.
Bro, kama hujui mpira kaa pembeni. Kama hujui mpira kaa pembeni. Simba anapiga mpira mpaka kila mtu anashangaa na hii Simba barani Ulaya, barani Afrika inatafuta nini? Hii itakiwa iwe kwenye bara la Ulaya. Tuanze kujifunza. Simba hajakosea kuwepo nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika.
Kumbe kama ugenini kafungwa moja vile.
Oya bro, mimi nakwambiaje? Ndio usiniambie yule goalkeeper
Yakubu Suleiman.
Yakubu Suleiman. Kama ikiwezekana tuanze kutoa ile sifa ya Aishi Manula apewe Yakubu Suleiman kwamba this is the Tanzania one.
Tanzania wani
More than Tanzania one.
Mabeki walimfelisha.
Oh. Yakubu Suleiman mwanangu bonge moja goalkeeper. Kwanza anafanya saving ambazo mwenyewe unajiuliza la. Kazi jifunzia wapi? Mwalimu gani anamfundisha yani? Yakubu mtu. Yakubu mtu. Simba wakithubutu waseme sasa hivi waanze kuingiza chokochoko kwa Yakubu.
Ndio.
Waanze kuingiza chokochoko kwa Pantev Matatu.
Ndio.
Wataanza kulia.
Wataanza kulia.
Watalia Simba, mimi nakwambia hata miaka 5 hata kuja kupata kocha bora kama huyu. Haji kupata golikipa bora kama Yakubu.
Wanaenda Mali sasa. Mali wazee kwa Bondo wame draw na Esperance de Tunis nyumbani. Sare ya bila bila.
So anaenda kucheza na Stade Malien
Mali ugenini tena.
Kule ugenini. Mimi nawaambia kama akicheza kama pila alilocheza juzi na Petro Atletico, Mali kazi anayo.
Ndio.
Kule nani Stade Malien kazi anayo.
Mali.
Anaweza kapigwa hata 4.
Anaweza akapigwa?
Hata 4. Oya.
Stade Malien ni wao wanafungwa na Esperance.
Wewe ngoja nikuulize sasa, mwandishi wa Bipo, umenielewa? Niambie hapa sasa hivi. Wewe Simba lini uliaiona inapiga pila kubwa kama lile?
Akacheza lakini
Ah, niambie lini wewe niambie toka Simba umeijua. Lini nimekupigia mpira mkubwa kama ule?
kile ulikuwa mkubwa ule.
Ah, ndio maana nakwambia useme zaidi ya juzi wote tulikuwa tunashangaa hii ni Simba ya Tanzania au Simba ya Ulaya? Pigwa pila mpaka linamwagika kama unajaza maji kwenye ndoo. Yanamwagika yenyewe kudadadeki na bado utosheki.
Oya, hii Simba sio ya kawaida. Umenielewa? Sasa ile pila ndo walipeleke kwa Stade Malien. Stade Malien kwa mpira aliocheza na nani? Esperance de Tunis. Kwanza lile kundi tu. Lile kundi kwa mpira alikiendelea na mpira aliocheza juzi. Hakuna atakayemsumbua pale.
Kuna?
Hakuna atakayemsumbua kwenye lile kundi. Simba aendage tu. Wao wengine wajitafute nani watamsindikiza Simba.
Au sio?
Naambia. Naambia.
Sio mchezo.
Sio mchezo. Simba oya ye. Simba ni balaa, ni dude jingine. Unaelewa? Blaza. Wakina Kisugu anaangalia mpira anaagiza biriani huko. Nitalipa baada ya matokeo. Umenielewa?
Ndio.
Ndio maana nikawa najiuliza kwa nini Dosa anaitaka Simba. Kumbe kaona pila linamwagika huko. Linapigwa pila linatembea kwenye ramani. Oya.
Ndio.
Na sisi tunatamani msimu ujao tuwe na meneja mwenye matatu.
Ndio. Mwenye matatu. Kama yule.
Na sisi mwakani tunataka meneja mwenye matatu, tusiwe na kocha.
Ah, okay.
Tusiwe na nini?
Na kocha.
Na kocha. Hii haya masuala ya makocha tunapotezeana muda.
Okay.
Mbona ukiwa na meneja matatu pila linamwagika.
Fresh, au sio?
Umenielewa? Oya, Simba mwanangu. Linapigwa pila aliyopo Odina anapona.
Oh. Simba.
Umenielewa?
Ndio.
Wewe umekaa ulikuwa na stress unakuta zimekata. Ukitoka unashangilia tu. Yaani Simba juzi ninaona kama amefungwa kama hajafungwa vile. Yaani ndo namuona Petro Atletico kama yeye ndo kafungwa.
Chebe leo unasema Simba kama
Simba juzi naona kama hakufungwa vile. Petro Atletico ndo naona alifungwa. Umenielewa?
Ndio.
Kwa pila lile Petro Atletico mwenyewe kashinda, lakini haamini kama yeye ndo kashinda. Simba ya moto bro.
Simba hatari eh?
Hii Simba hii. Tuna bahati kwa naye kwenye ligi moja.
Ah, kweli.
Mimi nasema kweli. Uchebe Yanga.
Ilikuwa ya Ulaya,
Mimi shabiki kindakindaki na mwanachama wa klabu ya Yanga. Ninaelipa ada. Simba tuna bahati naye kuwepo ligi moja.
Bwana Uchebe, tuje kwako sasa. Mmeweza kuondoka na alama hapa nyumbani. Sasa mnaenda kucheza dhidi ya JS Kabylie ya Algeria, ambaye ana machungu ya kupoteza kwa bao 4-1 pale Cairo pale Misri dhidi ya Al Ahly, majanti wa Afrika, mabingwa mara nyingi zaidi hapa Afrika. Unasemaje kuhusu huo mchezo wa Algeria? Na tayari sasa hivi mshaanza safari na bado masaa kadhaa tu mtakuwa mmefika ndani ya ardhi ya Algeria na wenzenu watakawapokea wapinzani wenu.
Mimi nataka nimwambie kama waandishi mnaweza kupeleka hizi clip zikawafikia kwa wakati, waambieni Yanga anakuja.
Yanga?
Yanga anakuja. Yanga hajawahi kugomea mchezo.
Ndio.
Yanga hajawahi susa mchezo wote.
Ndio.
Dakika 90 za jasho za kufa na kupona, tunaenda wanaume kule kwenye mji wenye baridi kali.
Ndio.
Umenielewa? Tumetoka kwenye joto, tuna alama 3.
Ndio.
Tunaenda na mablanketi yetu, tunaenda kule, tunaenda kuwaonyesha kwa ujumla Afrika, Tanzania ipoje. Unavotaja Tanzania unahitaja Yanga, na unavohitaja Yanga unahitaja Tanzania.
Ndio. Ndio.
Yanga ndo icon ya Tanzania.
Ndio.
Umenielewa?
Kabisa.
Kwa hiyo unavyosema sasa hivi watu wameenda nje, unahitaja Yanga pekee ndo mtetezi wa Tanzania, na baadaye tunategemea kuja kuwa mtetezi wa Afrika.
Kabisa.
Umenielewa? Sasa tunaenda kukutana na JS Kabylie mwenye historia ya kubeba ubingwa mara nyingi CAF. Yaani mimi ni bingwa mara nyingi kwenye makombe ya nyumbani, kuanzia NBC, FA na makombe mengine. Sisi ni mabingwa mara nyingi.
Ndio.
Ila tunaenda kukutana na yule JS Kabylie, bingwa mara nyingi pia kwenye nchi yao, kwenye ligi yao.
Ndio.
Bingwa mara nyingi pia CAF. Mimi wakati huu nataka kutengeneza historia na rekodi ya kwamba lazima nibebe kikombe cha CAF.
Ndio.
Nabebaje? Na nilikuwa nimewekwa kwenye kundi la kifo. Yaani ukigeuka siafu wanang'ata, ukigeuka nyuki wanang'ata, ukiangalia mbele kuna nyoka, ukiangalia nyuma kuna kiboko.
Ndio. Ndio.
Umenielewa? Kidume kipo katikati, kinatakiwa kisambaratisha hao wanyama.
Ndio.
Hao wadudu wote watoweke. Mimi nimewambia naenda kuonyesha mstari huu namna kutoboa. Nitampiga JS Kabylie.
Ndio. Nyumbani kwake.
Sio hapa.
Baba.
Yaani Jumamosi unachukua alama.
Kwani JS Kabylie na Simba wana tofauti gani? Nakuuliza.
Sasa Kabila na ubonda mpira.
Wewe sikiliza, kama nachukua wachezaji waliofeli Simba wanaenda pale. Wachezaji wengine sio wanatoka Azam wanaenda pale.
Ndio.
Umenielewa? Mimi naanzaje kumuogopa? Nakuuliza. Nakuuliza wewe. Wale yule aliyetoka nani?
Baba Kasa.
Baba Kasali yule aliyefeli Simba.
Kule MVP.
Ameenda kule amekuwa MVP.
Kule mnaenda kukutana na Benchika.
Ngoja kwanza, Benchika hakufungwa na Yanga.
Amefungwa.
Baba nani Kabasali sijui. Hajafungwa na Yanga.
Alimleta pia huyo.
Hakufungwa.
Alifungwa.
Aliyetoka Azam pale ameenda kule. Hajafungwa na Yanga. Hey. Kwa sisi tunaenda kumuonyesha kwamba Yanga ni ile ile.
Ndio.
Haijabadilika. Ila isipokuwa ule wembe uliokutana nao kule Tanzania kidogo ulikuwa na kutu.
Ndio.
Sasa wembe unaokutana nao sasa hivi huko ni mpya.
Aya, Benchika mnamwambia.
Tunamwambia kabisa mapema. Tena Benchika angekuwa na akili timamu, angebaki kule USM Alger. Kule ndo alituweza. Na kilichomsaidiaga ile ndugu zetu kuweka maji pale Benjamin Mkapa.
Wamepiga mvua.
Hey, baba.
Nataka mchukue.
Walifungulia mabomba. Wewe mvua gani ilinyesha tu Benjamin Mkapa?
No.
Ndani kwenye pichi tu.
Da.
Mashabiki hawaloi, waliopo nje hawaloi.
Ndio maana mkashtuka.
Uliona mvua gani hiyo?
Ndio maana mkashtuka, twende huku.
Sasa tuliambia tumeenda Zanzibar tuna sababu.
Au sio twende kwa bei.
Kule Skuluani mwanzo mwisho. Umenielewa?
Ndio.
Tukaambia kabisa hii ni Guantanamo Bay. Ukiingia hakuna mlango wa kutokea. Mpaka mimi niliopo gereza hili nikwambie bwana wewe kifungo chako kimeisha.
Kama mlivyomfanya nani? Sifan Labat.
Umenielewa?
Ndio.
Sasa yule tunaenda kumuonyesha pale pale. Benchika, tulikuchapa kwako ukiwepo kule Algeria. Umenielewa?
Ndio.
USM Alger. Lakini ulibeba kombe kwa njia ya udanganyifu. Tunataka sasa tumwambie
Tena la muungano.
kule.
Okay.
Yaani Benchika sisi tumemfunga kule akiwa USM Alger, akajipapatua akaja kujiuliza tena wapi? Simba tukamchapa, tukamwambia haitoshi. Tafuta kituo kingine, ameenda JS Kabylie.
Okay.
Tunamfuata huko huko. Tupo naye mpaka tumpoteze.
Nataka kumuonyesha sasa kwamba sisi Algeria pia nyumbani.
Yaani sisi jibu ni moja tu. Ulienda USM Alger, ukaja Simba, wembe ulikuwa na kutu. Wembe usiokuwa na kutu ndo huu sasa.
Kwamba kote kote kuna makali.
Umenielewa? We chagua wapi unataka ushike. Ukishika huku kuna makali, ukishika huku kuna makali, ukishika huku kuna makali. Yanga haigusiki.
Yanga?
Haigusiki hata kidogo. Umenielewa?
Kwa tutegemee nini?
Yanga ya safari hii ni three face. Moto wako unaenda kiwandani. Watu wa TANESCO wanaelewa. Nikisema three face maana yake nini? Huu moto unaenda kiwandani, usipeleke kwenye nyumba ya mtu. Usipeleke kwenye nyumba ya mtu, huu unaenda kiwandani.
Ya mtu.
JS Kabylie ni nani kwa Yanga?
Nakwambia timu ambayo sasa hivi ina performance bora sana.
Performance sisi hatukatai, lazima tukubaliane. Yaani hata leo ukija hapa Tanzania ukamchukua KMC,
Timu ambayo inakimbizana. Ndio.
bwana KMC yuko kwenye performance nzuri, kila mtu atakubali kwamba yes. Lakini je, KMC umemfananisha na nani?
Okay.
Au huo ubora wake umempima akiwa na nani?
Oh.
Sasa ukitaka ujue ubora wa JS Kabylie ni mzuri au ni mbaya, akutane na Yanga
Ndio. Jumamosi tarehe 28.
Ijumaa. Ijumaa.
Okay.
Na Ijumaa si ndio siku yenyewe?
Aya, wamewekea vile vile kama ilivyokuwa finali. Wamewekea Ijumaa mwa.
Imerudi tena.
Ijumaa.
Tena yule nani ana balaa Benchika. Tulimpiga kule kwake siku ya Ijumaa.
Ndio.
Haikutosha. Akaja Simba hapa alipangiwa siku ya Ijumaa. Unakumbuka?
Ndio.
Tukambutua. Kaenda kule anajiuliza tena kwa mara ya tatu. Umenielewa? Siku ya Ijumaa tunambutua.
Ijumaa. Ijumaa ya tatu hiyo ya Benchika.
Hesabu humu.
Kwa unasema.
Ah, sikiliza. Anakuambia wewe kama mtu ambaye nani?
Akwambia Yesu alikufa msalabani, siku ya tatu akafanyaje?
Akafufuka. Kwa hiyo nataka kuniambia naenda kufufuka hali nani Benchika.
Nani? Nani afufuka?
Ah, si ndo maana yake.
Sikiliza, sikiliza. Tumepiga ya kwanza, ya pili, ya tatu takatifu kule.
Ndio. Ah, yani kwamba hii mnaenda kushindilia zaidi.
Goli ngapi?
Tatu.
Tulimpiga moja.
Ndio.
Hapa alikuja alipigwa ngapi?
Nahisi kama mbili mbili bila.
Mbili. Umeelewa? Ilikuwa raundi ya pili.
Ndio.
Tunaenda kule ya tatu. Tatu mtakatifu.
Tatu mtakatifu. Mnarudi hapa kifua mbele.
Tunamshona. Tunarudi hapa.
Na sasa mnatafuta alama tatu tu muweze kupita.
Tunasubiri Januari. We tulia sasa, tulia. Tunataka tuwaonyeshe mpira wa Afrika ukipangwa kwenye kundi lolote ligumu, inatakiwa uwe na mipango gani?
Okay.
Umenielewa?
Ndio.
Uwe na uongozi gani? Uwe na benchi gani la ufundi?
Kabisa.
Uwe na wachezaji gani? Umenielewa? Tunamsubiri National Ahli aje hapa Benjamin Mkapa. Nani, New Amaan Complex, Guantanamo Bay. Tukishampeleka pale sasa, tutaanza kumuuliza maswali taratibu taratibu.
Kwa nini upate matokeo Tanzania?
Wewe kwanza umempiga JS Kabylie goli 4.
Tatu.
Umenielewa? Goli 4-1. Bado wewe kuna msimu tulikutana mara ya mwisho ulinidhulumu goli kwako. Kanipiga la offside. Ilikuwaje?
Okay. Mnapiga hivi afu mwishoni mnaenda kumaliza kule kule Cairo.
Sasa kule tukienda tunamwambia baba, hapa nifunga kazi nyumbani na ugenini tumemalizana.
Okay.
We kama unajiweza njoo finali.
Kama anajiweza Bwana Uchebe, una kitu gani cha kuambia wachezaji na benchi la ufundi kuelekea mchezo wenu wa siku ya Ijumaa tarehe 28?
Njoo finali. Mimi nafikiri kwamba mimi binafsi kama Uchebe Yanga na wana Yanga wote, wanachama, wapenzi na wadau wa klabu ya Yanga, tuingie tuendeleze na kazi yetu.
Ndio. Kabisa.
Popote ulipo, unayojua kuomba omba, unayojua mila na desturi za vibuyu fanya. Umenielewa? Safari tulionayo ni nzito, lakini pia wachezaji kwenye hii michuano ya klabu bingwa hatua ya makundi, amini ya kwamba wewe una uwezo kuivusha Yanga. Unavocheza usicheze kusema Yanga wanasemaje. Jisemee mwenyewe katika nafsi yako. Ukifungwa umefungwa wewe. Na mimi shabiki na mwanachama na mpenzi wa klabu ya Yanga, amini Yanga ikifungwa umefungwa wewe.
Ndio. Ndio.
Wewe ndio umesababisha Yanga ifungwe. Kwa kila mtu akiwa na nafsi ya kwamba sipo tayari kufungwa na timu yeyote kwenye makundi, naamini tutafanya vizuri. Umoja wetu, maombi yetu yatatufikisha mbali. Cha msingi tuendelee kuombea dua timu yetu. Kila mchezaji anapokuwepo uwanjani aweze kufanya vizuri, aweze kuwa na morali kubwa ya kujituma kama alivyojituma Mudathir Yahya, licha ya kuwa alikuwa yuko timamu kwa kiafya, lakini bado aliingia ya kwamba mimi nina mchango mkubwa ndani ya klabu ya Yanga na ninatakiwa niivushe Yanga. Akapambana kufa na kupona, hakujali matatizo yake aliyonayo, alijali kwanza Yanga mbele. Kwa hiyo kila mchezaji akaitangulize Yanga mbele. Shabiki na viongozi na watu wengine tuitangulize Yanga mbele, halafu mimi niwe nyuma yake ninailinda. Kwa hiyo naamini kwa moja sehemu ya kuilinda ni maombi.
Okay.
Tusisahau maombi kila unavyoamka, unavolala, unavyoshinda kazini kwako, ukipata muda ombea Yanga.
Okay.
Watanzania wote, haijalishi uko timu gani, popote unapofanya sala na dua zako, usisahau kuiombea Yanga.
Ndio.
Yanga ndo icon ya Tanzania. Yanga ndo icon ya ligi yetu Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo unavyoifanya Yanga iendelee kufanya vizuri, hata mwenyewe unabarikiwa. Hata mwenyewe unabarikiwa. Haitajalisha uko timu gani. Unavyoiombea Yanga unapata baraka. Kwa hiyo tuende kuiombea Yanga yetu kwa dua na sala na maombi ya kutosha, na shughuli iendelee na kazi iendelee, matokeo yaendelee kupatikana.
Shukrani sana.
Nashukuru.